Kwa hiyo hawa watu wanaotoka sasa hivi CCM au ambao wanataka kuasi kwenye serikali, wote wanatakiwa wakamatwe mara moja, wasije wakatuletea shida, kwa sababu wanasemaje, tusije baadaye tukadili na kitu kikubwa zaidi.
Shetani ya.
Sasa hivi mapema hatuwezi tukabaki na chama ambacho kina watu ambao hawakubali uongozi.
Mm.
Kama ukubali uongozi, step out, you against.
Mm. You are against, yeah. Mm.
Hakuna baridi na moto au vuguvugu. Sorry, hakuna vuguvugu.
Hakuna Mungu na shetani, yaani hakuna hawakai pamoja, hakuna maji na mafuta.
Umeona eh? Wewe kama ni true mwana CCM lazima ukubali demokrasi ya CCM kwamba wamemchagua Samia.
Mm. Yeah. Basi ya, na ukae pale yeah.
Ukubali. Usianze kule. Ndio maana nikasema the problem, kwa sababu hawa wanataka, wana ajenda zao, kuna vitu vyao wanavyovitaka hawajavipata, lakini hawaangalii makusudi ya chama, hawaangalii mitazamo ya chama, wa outcome ya chama. Sijui umenielewa?
Mm-hmm.
Wanaangalia kwa sababu wangeangalia outcome ya chama, majority wamemkubali, which means wao nao wanatakiwa wakubali.
Yeah. Yeah.
Ndio maana nikasema unaona kuna organization, kuna watu rebels wanatokea kwa sababu wao wanapambania kitu chao binafsi, sio cha ile organization wanaoitaka.
Mm. Binafsi.
Na ndio huo mfano mkubwa wa Yesu.
Yeah.
Mungu alivyotoka akasema ni mtume nani? Yesu akatoka kusimamia organization ya Mungu.
Mm. Mm.
Lakini shetani alirebel kwa sababu alikuwa anataka kitu chake yeye binafsi.
Yeye. Yeye. Mm.
Jamani, kwa leo nafikiri nawatosha.
Ah,
Kwangu mimi nafikiri nimemaliza. Kwa sababu gani?
asa ya sawa.
Kikubwa waelewe kwamba vita iko kwenye kiroho sasa hivi, haijafikia stage ya kimwili, lakini we have to be very smart, very careful watu ambao wanaongea au wanatoka sasa hivi kwenye hivi vyama vyetu, very careful.
Ah. Mm. Yeah, so mimi nachotaka kusema ni kwamba sisi upande wetu sisi wanawake tuna furaha kwamba Mungu ametuchagua sasa hivi tunasimama kwenye uongozi na tumeweza kuonyesha uwezo mkubwa sana wa kuongoza, na yale makundi ambayo yalinyimwa haki kwa muda mrefu ambayo ni kundi la wanawake yameanza kupata haki zao.
Yameanza kupata haki zao.
Kwa hiyo kwa kuwa Biblia inasema tutii mamlaka, kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Rais Samia ni mamlaka kamili ambayo imetoka kwa Mungu. Mungu ndio yeye huwa anaweka mamlaka na kuiondoa. Kwa sasa amemweka Rais Samia, na Rais Samia amekuja amegusa maeneo nyeti ambayo kwa muda mrefu wanawake walipata nayo shida kwenye elimu.
Alafu
Tunapata elimu. Unajua leo mimi nimekuacha unaongea muda mrefu.
da nasikitika yani kwa sababu
Hivi umegundua leo mimi siongei? Maana kwanza watu wako wanapendaga kuniambia nikuache uongee.
wanawake ui.
Nimekuacha. Sasa mimi bado tena nataka ni angalau wanawake niwakumbushe kwamba hakuna.
Haya, malizia. Nitaka kukumbusha pointi ili uiongelee.
Okay. Haya, nikumbushe.
Umesema hofu ya Mungu, si ndio?
Eh. Eh.
Ambayo hata huyu ndugu yetu alisema hofu ya Mungu.
Eh.
Alisema uongozi wenye hofu ya Mungu.
Eh. Eh. Eh.
Tanzania tangu tupate uhuru, watoto wa kike, narudia mimi point nitairudia mpaka ielewe.
Mm. Mm. Mm.
Watu wa kike walikuwa hawaruhusiwi kufanya nini?
Kusoma. Je, hapo kuna hofu gani ya Mungu?
Kusoma. Kulikuwa kuna hofu ya Mungu.
Na yeye
Kiongozi wa kwanza alikuja kubadilisha hii ni nani?
ni mwanamke, Rais Samia.
Ni nani? Haya, mama na mtoto, huduma ya mama mtoto, vifo vimepunguzwa.
Ni Rais Samia kaboresha, vimepunguzwa Mama Samia.
Ni nani? Mwanamke na mama. Bado wanataka kuzungumza hofu ya Mungu.
Yeah. Maji, wanawake walikuwa wanabakwa kulia kushoto, nyuma mbele, kwa kwenda kutafuta maji sehemu mbali, lakini sasa hivi maji yamesogea yako, yani wanawake hawapati shida sana ya maji.
Vyoo shule, bado hapo hamna hofu ya Mungu.
Manake Mama Samia ndio kaleta. Kwa kweli kama tunazungumzia hofu ya Mungu, basi uongozi wa Rais Samia huo ni uongozi ambao umejaa hofu ya Mungu, ni uongozi uliojaa haki, ni uongozi uliojaa matumaini.
Kwa bado wanataka kuzungumza hofu ya Mungu, si ndio? Hivi unajua tulikuwa tu
Ila tu kwa wale wachache ambao wana maslahi yao binafsi ndio hao wanapiga propaganda, lakini CCM wamejua kabisa sasa hivi tuna uongozi thabiti ambao umeleta maendeleo makubwa, na ndio maana wamempa mama mitano tena, wamempa mama
niseme mi mama aendelee tu. Kwa hiyo mimi sina shida, tunatiki tuna kesi.
mitano tena, na Oktoba tunatiki.
Mimi niseme hivi, niseme tena, tulikuwa na marais hapa. Yaani mimi kitu unajua kitaniuma mpaka milele. Tulikuwa tuna marais kwenye nchi wanaume.
Na yeye mwenyewe alikuwepo. Hivi unajua Polepole alikuwepo kwenye uongozi uliopita ambao wanawake walikuwa hawaruhusiwi tena
Sio, umeelewa? Sio, umeelewa? Sijamuona mtu akasema ana hofu ya Mungu, hao watoto wa kike lazima warudi shule, wananyimwa haki yao.
Alikuwa wapi kusema hofu ya Mungu pale ilikuwa wapi?
Leo mnajifanya hofu ya Mungu, umeona?
Wanatafuta pa kujishika.
Amekuja Samia leo amefanya mabadiliko. Hofu ya Mungu ni hao watoto wapate haki zao, wanawake walindwe, watoto wapate huduma ya afya, vifo hizo ndio hofu ya Mungu.
Na moja ya haki ya msingi ni elimu.
Lakini kawaida, ndio maana nakwambiaje, rebels wanatoka kwa shetani, kwa sababu ni roho ya kishetani. Wanamuona Anaanza kuleta nani, amani, peace, maendeleo yanaanza, wao ndo wanaanza kukurupuka.
Inaleta chaos.
Mimi nakwambia
Na nataka nikwambieje, huyo Rais Samia alivyoingia watu kama walipumzika. Yaani kama watu wali kwa sababu ilifikia mahali Tanzania hakuna mtu alikuwa anasubutu kuongea. Hakuna aliyekuwa anaongea. Mwanaume alikuwa ni huyu. Sasa mama alivyoingia, yani ikawa kama amekuja kutukomboa jamani.
akawakomboa kweli, akawakomboa kweli wanawake
Sasa hivi wameachiwa uhuru, uhuru nao umepitiliza. Uhuru umepitiliza. Ndio hiyo sawa, anaanza kupiga piga mayowe, lakini kiukweli mama amefanya kazi na bado anafanya kazi nzuri sana. Tunapozungumzia kama ni masuala ya haki, sijui hofu ya Mungu, hakuna uongozi ambao umeweza kutekeleza hivyo vitu kama uongozi wa Rais Samia kwa ukubwa kabisa.
na kwa ukubwa. Lakini kitu kingine kikubwa kuzungumzia hofu ya Mungu ni usawa.
Kwa
Usawa. Hakuna kiongozi ambaye ametoa quotes.
Sasa si wanaume hawataki kusikia habari za usawa
Sikiliza, hakuna kiongozi ambaye ametoa quotes, yani amezungumza cha kwake cha moyoni kuhusu usawa kama Samia.
na kwa vitendo.
Viongozi wote waliopita wa kiume, labda wachache walijitahidi kuongea, lakini yeye amezungumza public.
Yeye hajaongea, amefanya kwa vitendo.
Kazungumza na anafanya, maana hajaogopa kuzungumza hivyo vitu.
Anafanya, kaongeza majaji kama wote, nafasi mbalimbali, kaongeza sana wanawake wengi kwenye nafasi.
Sijui umenielewa. Lakini leo hii eti kuna mtu ana mdomo anasema nataka uongozi wenye hofu ya Mungu.
Hivi unajua kwa mfano kama hii wizara ya ulinzi haijawahi kushikwa na mwanamke. Kwa mara ya kwanza Rais Samia akasema, you know what?
Haya, niseme hivi, tunaongea.
We can do this. Kwa hiyo ni usawa akafanya kwa vitendo, akafanya vitu vingi.
I hope
Kwa hiyo tunapozungumzia hofu ya Mungu, mimi binafsi naona Rais Samia ni miongoni mwa, yani she is the best.
unajua labda wao hawaelewi maana ya hofu ya Mungu. So I think wanaongea ongea sijui au yani wao wanawaza hofu ya Mungu sijui ni kitu gani.
Hawajui, wao nafikiri ni kuvaa majoho na misalaba mikubwa. Hofu ya Mungu ni kuwapa watu haki zao.
Hawajui kwamba kuhudumia watu pia ni hofu ya Mungu.
Actually that is kuhudumia watu na kusimamia usawa ndio haki ya Mungu, sio kwenda makanisani kupiga makelele.
Kusimamia usawa. Usawa. Umeona, si umeelewa? Sio kupiga makelele, kuvaa majoho, mnatia ujinga ujinga kwamba ukienda kanisani ndio hofu ya Mungu.
Hakuna sehemu ambayo yes, hapana.
Shenzi kabisa. Hofu ya Mungu, hofu ya Mungu, hofu ya Mungu.
Jamani, imeisha.
Umeona? Nataka kumalizia. Wananikera.
Basi Oktoba.
Tuna kisi. Umeona wananikera. No, na nataka niongee kwa sababu kuna tena kingine nataka nimalizie kingine cha muhimu.
Oktoba tunakisi jamani, mitano tena.
By the way, tunazungumza kuhusu marebo eh? Nyinyi, namalizia na hii ndo namalizia.
Umalizi.
Nyinyi mnaosema no reforms, no election. Mnajua actually kikatiba uchaguzi lazima ufanyike. Kwa hiyo ambaye anasema uchaguzi usifanyike anafanya nini?
Anakiuka katiba, anavunja katiba.
Kwa hiyo wote hawa ni nani?
Ma rebels, waasi
Sasa mbaki huko huko kwenye simu mnaongea, tumtoke barabarani kwa sababu muasi wote lazima atupwe nje. Sijui umenielewa? Mbaki huko huko kwenye simu, mbaki kwenye keyboard, kwa sababu katiba inasema uchaguzi lazima ufanyike.
kwenye kibodi zao. Ufanyike.
Kwa hiyo wewe unataka kusema usifanyike, wewe ndo rebel tunayekutaka wewe.
Usipofanya umevunja katiba. Baki kwenye keyboard.
Na sisi Tanzania hatuwezi hata siku moja tukawa na vita, tukawa na violence hapa.
Baki kwenye keyboard.
Marebels wote lazima mkamatwe, mtiwe ndani, mtulie.
Actually
Sisi tunataka amani yetu, watu wanataka kula bata. Ndio hivyo. Kuna nchi nyingine nikikusogelea hivi kitu kishalia huko. Buu. Sasa tunakisi vipi zamani?
hapa tuna amani, tunakula bata yetu.
Usiletee shida bwana. Na amani, watu wanakula bata yao, au sio bwana?
Oktoba tunatiki mama mitano tena, mama mitano.
Ehe, Oktoba tunatiki mama mitano, Oktoba tunakisi vile vile. Msiletee shida sisi, hatutaki shida. Ndio hivyo.